Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV, kitu nakuletea na vitu moto moto. Tunasema hivi, kuna huyu jamaa alisimama president anaita Reuben Kigame. Huyu alikuwa aoni, anasema hivi, "You cannot force people to have house they have not asked for. The more you insult that they must have house before food, the more your motives become clear. It is not the house you want the people of Kenya to have, it is what your friends will get finance from building those house from Kenyans by force." Unasikia, anasema usilazimishe watu, usilazimishe watu na manyumba, usilazimishe watu na kitu ambao Wakenya hujauliza, na pia usilazimishe watu na kitu ambao hujaulizwa, kwa sababu the more you talk about the housing, ndio sasa watu nasema wewe kuna agenda na hii mambo ya housing, kuna agenda na hii mambo unaleta. Kwa sababu gani? Wakenya hawezi kuwa na nyumba na wana chakula. Wakenya hawezi jenga nyumba na wako na njaa. Ni hii nyumba unataka kujenga au nyumba unataka kuleta kwa sababu gani? Hii unataka kupea ma private company au private sector wasimamie, unataka kupea marafiki zako. Hao marafiki zako ukishapea, hao ndio watasimamia hiyo nyumba, hao ndio wataongoza hiyo nyumba, hao ndio watajenga hizo nyumba, hao ndio watabenefit kwa hiyo nyumba. Si nyumba unawajengea Wakenya benefit, si nyumba uko na interest ya Wakenya kuwa na nyumba. Hapana, instead kuna hapa unataka kupea marafiki zako wajenge nyumba, marafiki zako ambao ulikuwa na campaign nao, marafiki zako ambao ulikuwa unataka chama wa support wewe, marafiki zako ulikuwa unataka nao ABCD, ndio unataka wakuwe na hizi manyumba, ndio unataka sasa pale ungewaweka kwa kazi, pale ungewaandika kazi, kazi zimeisha, so kazi zimebaki ni wapee contract ambao utawapea wakae na nyumba ili wajenge, ili wapate pesa yao, ili walipe ndogo ndogo. Ndio maana unataka.